Hali ya mwili ndio hii, kichwa kimepoa, macho kidogo naona hayana tatizo. Sasa shughuli hii unayoiona hali halisi ni hii, sasa ndio najibua.
Mwanzo kichwa kipo kinauma sana, macho yanauma na ngozi ikopo inatoka malengelenge na maji yanamwagika hivi, ngozi inavutika.
Shirika la Viwango Tanzania TBS limesema litatoa taarifa juu ya usalama wa mafuta ambayo yanadaiwa kuathiri wakazi wa eneo la Yombo Dovya, kata ya Makangarawe, wilayani Temeke jijini Dar es Salaam, ambayo yameathiri kwa namna tofauti baada ya kuyatumia, baada ya kula mafuta hayo kutokana na bidhaa mbalimbali ambazo wamezinunua, ambapo kuna wananchi wengine wameathirika katika maeneo ya ngozi kwa maana ya ngozi kubabuka, lakini wengine wamekuwa wakisumbuliwa na matumbo kuharisha pamoja na kuumwa kwa vichwa. Na sisi kama Wasafi Media tumefika hapa kwa ajili ya kufahamu kinaga ubaga kitu gani ambacho kimetokea na kujua hali halisi ya waathirika wa bidhaa hiyo ambao wanaishi katika mtaa huu. Jina langu ni Hamisi Mguta na hii ndiyo ripoti kamili.
Siku ya Jumatano iliyopita kuna sehemu waga naendaga kula vitafunwa kama chapati na maharage. Hapo sehemu nilipoenda kula sikugundua kama kile chakula sio kizuri. Lakini sasa kama masaa matatu mbele nilihisi kichwa kinaniuma, lakini sikujua vile vile kama tatizo ndio hilo. Sasa baada kichwa kinazidi kuuma ndio naanza kusikia sasa kila mtu mtaani, watu wengi wanasema vichwa vinawauma. Kuna mama sasa ndio akasema tatizo ni mafuta, yeye ni mpishi wa vitumbua, watoto wake wamezulika na mafuta. Ndio tukaanza kugundua kwamba mafuta, na ukiangalia wafanyabiashara wengi wananunua mafuta hapo kwa huyo Mangi. Hapo ndo tukaanza sasa kuchukua taharuki sasa, kukimbilia mahospitalini. Na mimi nilienda hospitali ya Buza, kweli walinitibia pale, wakaniruhusu niondoke. Lakini usiku nikarudi tena kule kule. Baadaye hali kuwa sio nzuri. Nilirudi tena kule, wakanipa kitanda, wakanitia drip na wakanichoma sindano, wakaniruhusu. Mpaka asubuhi naona hali ni vile vile, kichwa ndo kinazidi kuuma. Ikabidi sasa niende hospitali nyingine sasa binafsi, sio ya serikali. Kule na hivyo hivyo wakanitungia drip, wakanichoma sindano, nikarudi tena hapa vizuri. Naona bado hali sasa, wakaja watu wa kata hapa. Ndio wakatuchukua wakasema twende hospitali ya kata. Kule sasa ni kule ndo nikalazwa.
Hali yetu ndio hii, hali ya mwili ndio hii, kichwa kimepoa, macho kidogo naona hayana tatizo. Sasa shughuli hii unayoiona hali halisi ni hii, sasa ndio najibua, si niseme nachunika hata sielewi, na ndio hii inakuja sasa kwenye mikono. Kwa hiyo hali halisi ni chakula tulichokula ni mafuta, hatujui kama yalikuwa na matatizo gani, na yule baba kwa nini auze yale mafuta sielewi, lakini tatizo ni mafuta.
Baada ya kula, kuamka asubuhi, tunajikuta tuko katika hali ya sintofahamu. Yani kila mtu anaumwa kichwa. Yani kichwa kinauma cha ajabu. Yani kichwa, watoto wanatapika, wameamka wanatapika na malalamiko ya kichwa kinauma mno. Yani maumivu ni makali kupita maelezo. Yani kila mtu akipita huku nje kiasi kwamba anasikia mtu anagumia ndani, makelele ya maumivu. Unaona? Sasa tukawa tunashangaa ni kitu gani hichi? Nikitoka tena ukumbini huku chumba kingine nasikia mtu mwingine analalamika, mama mjamzito huyo hapa chumba cha kati. Naye vile vile nasikia analalamika kichwa. Tukija tena chumba kingine hivyo hivyo mama na watoto wake. Tukasema jamani ni nini? Tukataharuki tu tunajishangaa, hatuelewi sasa muda huo. Vichwa hivi ni vitu gani? Kadri muda unavyozidi kwenda basi tunazidi kuona, tunapata taarifa wanaotoka juu. Sasa jamani, huko juu kuna taharuki ya watu wanaumwa vichwa sana. Je, inakuwaje? Akasema na sisi huku ni hivyo hivyo, kubondeni na sisi ni hivyo, hali ni hiyo hiyo, hadi watoto wote wanatapika kweli kweli, wanalalamika, watoto wanalia.
Na sasa wamegubikwa na hofu, huenda hata wakienda kununua mafuta katika maduka mengine yakasababisha madhara kama ambavyo yametokea kutokana na duka la Mangi.
Hofu hiyo kwa kweli tunayo. Hofu hiyo bado tunayo. Yaani kiasi kwamba wengine sasa tunafikia tunaona bora tupike hata chukuchuku kwa kipindi hichi.
Kama ni mchuzi basi tunaona hapana, ngoja tuache kwanza hili swala, maana tuko kwenye vuguvugu kama hili dakika hii na hatujui hatima yetu mpaka dakika hii itakuwa vipi. Na ikiwezekana hili swala liangaliwe kwa kina. Kwa sababu gani? Vyakula kama hivyo vinavyotoka vinakuja mpaka vinatufikia wananchi, inatakiwa vichunguzwe kwanza, isiwe vinafika yani moja kwa moja kwenye sehemu ambayo mtu tunafikia wananchi kuja kula, kumbe kitu bado inaonekana sio hakijathibitishwa na nini, na mpaka inafikia sumu hiyo, hali inakuja kutuzuru kiasi hichi. Kwa kweli tunaomba msaada huo tusaidiwe, lakini serikali ya mtaa tunaishukuru na uongozi wake.
Cha kushangaza, biashara zote huwa zinapitia TBS kwa ajili ya kuhakikisha chakula kina ubora gani. Ninachoshangaa, mafuta haya huyu aliyekuja kutuuzia yeye alitumia mbinu gani au aliyapata wapi mpaka kufika huku kuja kutuasili sisi binadamu bila sababu ya msingi. Sasa wito wangu kwa rais, sio mafuta tu, vyakula vyote wanavyotumia binadamu naomba vikaguliwe kwa umakini, na hawa wanayafanya haya. Mheshimiwa Rais kama ananisikia, naomba swala hili lichukuliwe hatua sana. Tumeathirika. Hali hii unayoniona mimi sasa hivi sina biashara. Nakula nini? Napata wapi matibabu? Napata wapi chakula?
Sababu ya mafuta usikute yametambaa Tanzania mzima. Hasa kama ameniasili mimi hivi, je, kwa wengine huko ambao hawajafikia si ndio itakuwa nani? Maana unakuta sehemu nyingine huduma ya afya ipo mbali. Mtu mwingine anakuwa mjiani anaumia. Yaani cha msingi yani serikali wafuatilie tu ya mafuta yamenani wapi, na kama ya magendo eneo wasitishe. Watumie mafuta ya halali kabisa.
Wakati tupo hapa tukizungumza na wananchi, tumebahatika kuambatana na timu maalum ambayo imeundwa na mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Sixtus Mapunda, ambaye aliagiza timu hii kufanya uchunguzi ili kubaini kile ambacho kimesababisha. Kwa njia tofauti wamechukuliwa sampuli pamoja na mafuta yenyewe ili kuweza kwenda kuchunguza na kubaini chanzo cha tatizo.
Mpaka sasa kitu kinachoendelea kama unavyoona, wamekuja watu wa TBS wamechukua zile sampuli kwa ajili ya kwenda kufanyia utafiti na kubaini tatizo. Pia wamekuja wataalamu kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ambao wamechukua sampuli, wamechukua mafuta yenye shida, mafuta yaliyotumika pamoja na mikojo ya baadhi ya waathirika ili wakaangalia tatizo hasa ni nini. Kwa hiyo tunasubiri ripoti kutoka kwao.
Naitwa Coleman Valerian Kalanga. Ni changamoto niliyopata ya mafuta ambayo nilinunua Tandika, ngoja kuwauzia wananchi. Ninaweza nikasema kama ni kama bahati mbaya, kwa sababu ni miaka mingi biashara hii nipo nayo, ni miaka mingi toka 94 haijawahi kunipata changamoto kama hii, na 94 ndo nilianza biashara, 2007 ndo hapa nilipohamia. Sijajua kama na dosari kwa wananchi, maana mimi siwezi kujisemea mimi kama mimi, lakini wananchi wao ndio wanaweza wakajua kama mimi na dosari au sina.
Jina langu ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Media kutokea hapa jijini Dar es Salaam.